Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Katavi yaazimisha siku ya wafanyakazi Mei Mosi. Sherehe hizo zimefanyika viwanja vya shule ya msingi Kashaulili katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mishahara bora na ajira ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi. Akizungumza na wafanyakazi wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa Hassan Abbas Rugwa ameyasema haya katika sherehe hizo.
Katika shughuli hii ya leo kwenye kuwapongeza sana sana watumishi wetu ndani ya mkoa wa Katavi kwa namna ambavyo wamekuwa wakienenda katika utumishi wao na hatimaye kutuletea ufanisi, imani, lakini pia mshikamano mkubwa kwenye serikali hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu kipenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nayasema haya kutoka kwenye dhati ya moyo wangu, na hii ni kutokana na mshikamano mkubwa ambao watumishi hawa wamekuwa wakiuonyesha licha ya mapungufu mbalimbali makubwa na madogo tulionayo, lakini hata siku moja hatujawahi kuona hilo gap kutokana na wao kushikamana kwenye kila hatua na kuhakikisha kwamba kazi hizi zinapata ufanisi mkubwa.
Katika kusherehekea sikukuu hii ya wafanyakazi, yani Mei Mosi, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesimo Buswelu pia alichukua nafasi ya kuweza kumkaribisha mgeni rasmi katika shughuli hizi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko, lakini pia hakusita kutoa neno.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu ni ndogo sana ya kukaribisha ili uweze kusogea kwenye kisemeo, lakini pia uweze kuzungumza na jeshi hili kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako kama ambavyo walipita wakiwa na mabango kwenye maandamano, ni kile kikosi kilichotimia, kikosi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kile kikosi ambacho kimekuwa kikifungua kurasa zote za ilani 300, takriban 303, kila mmoja akitazama eneo lake ili kutekeleza yale ambayo chama kilikuwa kimeelekeza na kuahidi wananchi. Na mafanikio ambayo tunaona katika mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa sababu walio mbele yako kila mmoja ametimiza wajibu wake kwa kiwango kikubwa sana ili kuyafikia ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewaahidi wananchi kuwepo hapa, lakini na hoja ambazo zitakuwepo hapa ambazo zinagusa katika maeneo yetu ili tukaweze kuzisimamia kwa ajili ya ufanisi na maslahi ya watumishi wote, lakini na wananchi wote ambao wanahudumiwa na wananchi na watumishi hawa katika maeneo yetu ya kazi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa sherehe hizi za wafanyakazi katika viwanja vya shule ya msingi Kashaulili manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, aliyanena haya kuhusiana na utumishi wa umma mkoani hapa.
Kutana hapa leo katika viwanja hivi vya Kashaulili kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, na sisi mkoa wa Katavi tukiwa tunaunga mkono wafanyakazi mbalimbali duniani kwa maana ya siku ya kufikisha mrejesho kwa waajiri, lakini pia siku ya kuwapongeza wale ambao kwa niaba ya wengine au kwa wengi wengine waliopo, basi wao wameweza kuonekana ni wafanyakazi bora na kuweza kuzawadiwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu ndiye mfanikishaji wa mambo yetu mengi au yote kabisa ya kidunia. Nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi ya Tanzania, kwa kazi kubwa pia anayoifanya katika mkoa wetu wa Katavi. Hakuna sekta ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajaonekana, kwa maana ya kwamba sekta zote za umma lakini na sekta binafsi pia zimeguswa na Mheshimiwa Rais na uongozi wake wa awamu ya sita katika kuhakikisha anatatua kero, anaongeza miundombinu na kuendelea kuboresha huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya mkoa wetu wa Katavi na ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono jitihada zake, tumuombee dua yeye na viongozi wengine wa kitaifa ili waweze kuwa na maono mazuri zaidi kwa maslahi ya wafanyakazi na wananchi wote wa Tanzania na mkoa wetu wa Katavi. Rais wetu Samia oye! Maana ya kwamba sekta zote za umma lakini na sekta binafsi pia Zimeguswa na Mheshimiwa Rais na uongozi wake wa awamu ya sita katika kuhakikisha anatatua kero, anaongeza miundombinu na kuendelea kuboresha huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya mkoa wetu wa Katavi na ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono jitihada zake, tumuombee dua yeye na viongozi wengine wa kitaifa ili waweze kuwa na maono mazuri zaidi kwa maslahi ya wafanyakazi na wananchi wote wa Tanzania na mkoa wetu wa Katavi. Rais wetu Samia oye! Lakini pia kwa dhati ya moyo wangu naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana wafanyakazi wote ndani ya mkoa wa Katavi. Kazi mnazofanya ndio zinafanya mkoa wetu uonekane kwamba umefanikiwa kwa mambo mbalimbali, umefanikiwa kwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na utoaji wa huduma kwa wananchi wetu, utatuzi wa kero na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya, wakiwemo wakuu wa wilaya, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, kuwapongeza sana. Tuna appreciate sana na tunatambua na kuthamini kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya wafanyakazi wote ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Mgeni rasmi katika shughuli hizi ni mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko. Nikiripoti matukio kutoka katika viwanja vya shule ya msingi Kashaulili mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.